Wakati huo huo, Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limesema mgomo wa madereva haujaathiri zoezi la ufanyaji wa mtihani wa kidato cha sita na ualimu nchini, ambapo jumla ya watahiniwa 40,756 waliosajiliwa kufanya mtihani huo wamefanya kama ilivyopangwa, huku wengine 19,924 waliosajiliwa kufanya mtihani wa ualimu pia wakifanya mitihani hiyo. NECTA imesema miongoni mwa tahadhari iliyochukua na kukabiliana na changamoto hizo za usafiri ni pamoja na kutoa maelekezo kwa wasimamizi kuwaruhusu waliochelewa kufanya mtihani, ikiwa ni pamoja na kuongezea muda wa ziada kulingana na ratiba ya mtihani husika. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Jumatatu ya Mei 4 mwaka huu mitihani hiyo ilianza, ambapo jumla ya mitihani 12 ya kidato cha sita, mitihani 6 ya cheti cha walimu na mitihani 7 ya shahada ya walimu imekwisha fanyika, huku kukiwa na hofu miongoni mwa Watanzania kuwa huenda wengi wao wameshindwa kufanya mitihani hiyo kutokana na kuwepo kwa mgomo wa madereva. Kufuatia hali hiyo, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde anawatoa hofu wa Tanzania baada ya watahiniwa wote waliosajiliwa kufanya mitihani kama ilivyopangwa licha ya kuwepo kwa mgomo huo.
Ufuatiliaji uliofanywa na Baraza la Mitihani la Tanzania katika vituo vyote vya mitihani Dar es Salaam na mikoa yote, hakuna hata mtahiniwa mmoja ambaye alichelewa kufanya mitihani yake ya taifa. Hakuna hata mmoja. Na ndio maana baraza kipekee kabisa limechukua fursa hii kwa kweli na kwa dhati kabisa kuwapongeza wazazi, walezi na wadau wote ambao kwa bidii na kwa juhudi za makusudi wamehakikisha watahiniwa wote wamefika kwenye vituo vya mitihani kwa wakati tangu jana na leo, na tunaamini vile vile watafanya vivyo hivyo katika siku zilizobakia kwenye mitihani ya taifa.
Hata hivyo, ni wanafunzi watatu pekee wa mkoa wa Dar es Salaam ndio wanatajwa kuchelewa katika mitihani yao.
Taarifa ya Dar es Salaam nzima, mkoa mzima wa Dar es Salaam, katika hapa mjini kwenye shule zetu hapa za mjini, ni watahiniwa watatu tu waliochelewa kwenye vyumba vya mtihani kwa dakika 20. Na huo muda wa dakika 20 ni muda wa kawaida kwa mujibu wa kanuni za mitihani, kwa sababu kanuni za mitihani zinaelekeza kwamba mtahiniwa anaweza akachelewa kwa nusu saa kabla ya mtihani kuanza, zinaruhusu kanuni. Kwa hiyo tunao watahiniwa watatu tu Dar es Salaam nzima ambao walifika baada ya dakika 20 mtihani kuanza. Kwa hiyo mimi naliona wala si changamoto sana, wala sio kubwa sana. Na maeneo mengine kwa mkoa kwa mfano wa Arusha na Mwanza hakuna hata mtahiniwa mmoja aliyechelewa. Kwa hiyo wala sio tatizo sana lilopo.
Mitihani ya kidato cha sita na ualimu imeanza rasmi Mei 4 na inatarajia kukamilika Mei 27 mwaka huu. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.